Kwa begi ambayo ninatumia kama hii, ngozi ambayo ninatumia iko tofauti, sababu hii ngozi ukiangalia saizi inakaa like ragged ragged kidogo, lakini unapoendelea kutumia ndipo inatoa mafuta ndani, inakuwa smooth na fine vizuri kabisa.
Naam.
Kwa hivyo inalingana ni ngozi gani ambayo unatumia, sababu kuna quality ya leather tofauti. Kuna leather ya mishipi, kuna leather ya bag, kuna leather ya kiti. Kwa hivyo ile mistake ambayo watu fanya ni kwamba unachukua ngozi ya mshipi unatengenezea begi, so utapata wakati bag unaikunja hivi inakaa kukatika, alafu naanza kusema kwamba ngozi sio mzuri. Ni sababu yule mtu alikutengenezea hakukuwa na zile expertise kwa background ya leather. Yeah. When it comes to maintaining ngozi kama hii, kuna mafuta yake ambayo unaipaka ina kwa maintained vizuri kama Yeah, ina mafuta yake specially.
Ina mafuta yake special ambayo inapakwa. Naam.
Kama kuna stain imeangukia unaipaka vizuri inatoa ile stain, lakini kuna ile stain ambayo haiwezi toka kwa ngozi.
Naam.
Hiyo ndio sababu wakati mwingine ukinunua product ya ngozi ni lazima uweze kuichunga vizuri. Hautachukua bag kama hii uweke kwa buti ya gari, grease ya iangukie, haitaweza kutoka na itakuwa imeiharibu.
Kweli, kweli.
Yeah.
Kwa hivyo ni matumizi yako tu na usafi wako na jinsi ambavyo unaitunza itahakikisha kwamba iweze kukuserve.
Usafi wako ndio. Yeah. Yeah, lakini pia kitu cha maana sana ni kuhakikisha ile ngozi imetumika ni ngozi ambayo inafaa itumike kwa bag.
Kwa hiyo miaka 10 ulivyotaja. Naam.
Yeah.